Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-ajilla, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na ziada za kheri kumtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndani ya darasa yetu ya hadithi tuko mlango ndani yake ambayo ni al-ihram wa ma yataallaqu bihi, kuhirimia pamoja na yale ambayo kufungamana na kuhirimia wakati mtu anaanza ihramu pale na yale ambayo hufungamana hilo. Hadithi ya mwanzo ni an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhia amesema, ma ahalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa min indi almasjid, hajapata mtume kufanyapo ihlal. Tulielezea jana kwamba ni rafu sauti bitalbiya, kuanza kuhirimia, isipokuwa kuanzia ile sehemu ya msikiti ambayo ni maeneo au ule msikiti uliopo maeneo ya Dhul Hulaifa, Masjidu Dhul Hulaifa, muttafaqun alayhi. Kadhalika wa an Khallad ibn Sa'ib an abihi radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kupokea Khallad ibn Sa'ib kutoka kwa baba yake ni kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atani Jibrilu fa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bil ihlal, amenijia mimi Jibril akaniamrisha niwaamrisha masahaba zangu wanywe sauti zao kwa yale matamko al-ihlal, labbaik allahumma labbaik, wanywe sauti. Rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban. Kwa ndio maana tunaona wale ambao wamefikishwa kuenda kule kuhiji hunywa sauti zao. Sio na baadhi ya watu husema waona wale wanywa sauti, kwani kuna kosa gani sisi kunywa sauti kwenye dua? Mtume bil ihlal so bil du'a al jama'i ba'da salawati al maktuba, haijakuja hiyo hadithi. Wa an Zaid ibn Thabit, na kutoka Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu Allah mridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tajarrada bi ihlalihi wa ightasala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipwekeka na mavazi yake. Tajarrada ikiwa na maana yani min libasihi, alivua kwa maana akapokeka na nguo zake kisha akaoga kwa ajili ya ihlali yake pale pale kwenye kuhirimia. Na al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi anasema tajarrada yani min libasihi wa ightasal, wa hadha al-ightisalu mashru'un, na kuoga huku kumewekewa sheria. Yaghtasilu al-insanu 'inda al-ihrami kama yaghtasilu liljanaba, ay huoga mtu ule wakati wa kuhirimia kama ambavyo huoga yeye kwa ajili ya janaba. Rawahu Tirmidhi wa hasanahu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam suila amma yalbasu almuhrimu, aliulizwa kuhusu mavazi ambayo atatakiwa kuyavaa mwenye kuhirimia. Faqala la yalbasu alqamisu, Mtume akasema asivae kanzu. La yalbas alqamis, asivae kanzu. La yalbasu alqamis, nimesema alqamisu, la alqamisu ulimi umekuwa mwepesi kusema kutamka alqamisu. La yalbas alqamisa wala alamaima wala sarawilat wala albaranis wala alkhifaf, asivae kanzu wala vilemba wala suruali na wala asivae albaranis. Albaranis mavazi ambayo yaendana na yale ambayo anayavaa kama juu mfumo wake, aliyefungwa hapa katikati katikati, kama vile wanazovaa watu wakiwa na kwenye swimming pool wale watakaogelea vile, yale mfumo wake unazihitaji Waswahili wao. Wala alkhifafa, na wala asivae khofu zile tuliziona kwenye kitabu Tahara.
Illa ahadun, isipokuwa mtu ambaye la yajidu na alaini, ambaye hajapata nini na alaini viatu viwili. Falyalbas alkhuffaini waliyaqta'huma asfala min alka'bayn, sinavaa hizo khufu mbili na zikate chini ya nini, ya kongo mbili, chini ya kongo mbili kule zikate. Wala talbasu shay'an min athiyabi massahu az-za'faran, na wala msivae chochote katika mavazi ambacho kimeguswa na zaafarani maarufu. Wala alwaris, na alwaris nao huu ni mti ambao hupakiwa rangi, vile ambavyo hufanya watu, mti ambao hupakiwa rangi. Kwa hiyo wenyewe unakuwaga ushati wa rangi. Kwa hiyo pia mtu atakiwa kati wa rangi kupitia ule mti, huwa wanaujuaga wenyewe ambao ni wataalamu na kupaka rangi kupitia miti. Muttafaqun alayhi wal lafdhu limuslimin. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhi amesema, kuntu utayibu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam liihramihi qabla an yuhrim wa lihillihi qabla an yatufa bilbait, ilikuwa nikimtia manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuhirimia kwake kabla ya kuhirimia na kabla ya na kwenye ule wakati wa hali yake, kwamba katengana na nini na ibada za haji, kabla ya kuanza kutufu pia na mtia manukato. Na hapa Ibn Uthaymeen anasema Sheikh al-Bassam anasema liyabqa atharuhu ma'ahu athnaa ihramihi, ili ibakie ile athari ya hiyo harufu mzuri manukato ambayo atamtia ule wakati wa kuhirimia kwake. Wa an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, na kutoka kwa Uthman ibn Affan Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, la yankihu almuhrimu wala yunkihu wala yakhtubu, haoi kwa maana asioe, ndio makusudio yake. Haoi kwa maana asioe, asioe mwenye kuhirimia, wala asiozeshe na wala asitoe posa. Wala yakhtubu, hii sio khataba yakhtubu khutba, hapa khataba yakhtubu khitba, posa. Rawahu Muslimun. Na Sheikh Fauzani akasema hivi, lianna hadha min wasaili aljimaa, kwa sababu vyote ni katika njia za kupeleka kwenye tendo la ndoa. Waljimau muharramun fi halati alihram, na tendo la ndoa ni haramu kwenye ule wakati wa kuhirimia, kwa asifanye hivyo. Rawahu Muslimun. Wa an qissati Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu, wa an Abi Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu fi qissati saydihi al-himara al-wahshiyya wa huwa ghayru muhrimin, sema kutoka kwa Abu Qatada Allah mridhie, kwenye kile kisa cha kuwinda kwake pundamilia. Kuna alhimaru al-ahli na alhimaru al-wahshi. Al-ahli ni hawa waita punda virongwe hawa mitaani fimbo hawa, na al-wahshi ni pundamilia ambao wanaita zebra. Huwa ghairu muhrimin, na hali ya kuwa yeye sio mwenye kuhirimia. Wa huwa, na hali ya kuwa yeye ghairu muhrimin, si mwenye kuhirimia. Qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye akasema kwamba akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, kuambia masahaba zake, wakanu muhrimin, na masahaba walikuwa ni wenye kuhirimia. Hal minkum ahadun amarahu au ashara ilayhi bishay'in, je, kuna yoyote katika nyinyi ambaye alimwamrisha awinde huyu Qatada au huyu Abu Qatada? Kuna yoyote katika nyinyi ambaye kamwamrisha Abu Qatada au kamwashiria yeye huyo mnyama aliyemuinda kwa chochote? Qalu la, wakasema hapana. Qala, Mtume akasema, fakulu ma baqiya min lahmihi, uleni kile kilichobakia katika lahma, nyama ya nini ya huyo punda milia. Na hapa wanasema ulama alifaa kuliwa hapa kwa sababu hakuwindwa kwa ajili ya wao, ama kama ingeliwindwa kwa ajili yao singelifaa, kama inavyokuja hadithi ya mbele hapa, hadithi ya mbele muttafaqun alayhi. Wa an Sa'd ibn Jathama al-Laythi radiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'd Ibn Jathama al-Laythi, Allah amridhie, annahu ahda li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam himaran wahshiya, kwamba yeye alimpelekea zawadi, alimtolea zawadi Mtume sallallahu alayhi wasallam pundamilia, wa huwa bil abwa'i, na hali ya kuwa yupo maeneo ya al-abwa au biwaddan, shakku rawi al-abwa. Lakini ikichukuliwa hivi al-abwa ndio sehemu ambapo alizikwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraddahu alayhi wa qala inna lam naruddahu alayka illa anna hurumun, illa anna hurumun. Kisha akasema Mtume sallam baada ya kwamba akamrejesha, kwanza alimrejesha, kisha akasema sisi hatukurejesha wewe isipokuwa sisi tumehirimia, kwa maana huyu alimuinda kwa lengo lao wao, ndio maana ikawa hivyo. Muttafaqun alayhi. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiqu, watano katika wanyama wote hao ni waovu. Yuqtalna fil hilli wal haram, huuliwa hao ndani ya mtu kwamba yupo katika haram au yupo nje ya haram, maana anayafanya ibada ya hija au hafanyi, anania anaruhusiwa kuwaua hao. Wa mwanzo ni al-aqrab, nge. Al-aqrab, nge. Nge huyu huuawa fi hilli wal haram. Wal hidaa, na kipanga. Ndege kipanga sana inajulikana, ndege mmoja mbaya sana, hata moto anaweza akaubeba sehemu akaenda kupeleka kwenye nyumba nyingine akaunguza nyumba. Kipanga huyo. Kadhalika walghurabu, na kunguru. Walghurabu, na kunguru. Walghurabu, na kunguru naye. Walfaara, na panya. Walfaara, na panya naye. Walkalbu alaqur, na mbwa kichaa. Sijui waita mbwa koko wenyewe, sijui itaje yule mbwa ambaye akili zake zamtosha mwenyewe yule. Muttafaqun alayhi. Au asili haifai kuwinda wala kuua, asili kuwepo katika zile ibada haifai, lakini hawa yafaa. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama huwa muhrimun. Muttafaqun alayhi. Hadithi nyingine Abdullah ibn Abbas anatoa maelezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama na hali ya kuwa yeye kahirimia. Kwa ukichanganya maelezo ya hadithi unakuta kwamba kama kutatokea dharura ya hilo mtu yajuzu kama alivyotoa maelezo hayo al-Faqih al-Allama Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Muttafaqun alayhi. Wa an Ka'b ibn Ajra radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ka'b ibn Ajra Allah amridhia amesema, humiltu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wal qamlu yatanatharu ala wajhi, nasema nilibebwa mimi kwenda kwa Mtume sallam na hali ya kuwa chawa. Chawa wale wadudu wale, sio chawa watu, chawa wadudu wale, wadudu wale. Yatanatharu jamu yake ni alqummal, qamlu ni mufrad, alqummal ni jamu. Yatanatharu ala wajhi, wakawa wanatibuka kabisa kumiminika usoni kwangu wengi. Faqala, akasema Mtume, ma kuntu ara alwaj'a balagha bika ma ara, mimi nilikuwa sioni kama haya maradhi yamekufikia hali hii yaliyokufikia, wasijui kama haya maradhi yamefikia hali hii, sijui. Atajidu shatan, je wapata wewe, una wewe mbuzi? Qultu la, nikasema hapana. Qala fasum thalathata ayyam, nikamwambia basi. Na ndio ile aya man kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi, zile fidia zitakazotajwa pale kwenye aya ndio zitakazotajwa hapa, ikiwa mtu ni mgonjwa au kuna adhia kwenye kichwa chake kama huyu tayari chawa au hivyo, kwa maana atakanyoe, na hali ya kuwa huu wakati sio wa nini wa kunyoa wakati huu. Fidia yake ni kufunga siku kwanza katajwa kuhusu kutoa mbuzi hapa, katajwa mbuzi, kisha alipoulizwa kuhusu mbuzi akasema hana. Mtume akamwambia fasum thalathata ayyam, fasum thalathata ayyam, funga Funga siku tatu, au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita. Likulli miskinin nisfu sa'in, kila maskini mmoja umpe nusu pishi. Tulisema pishi moja ni vibaba vinne, kwa maana kwamba umpe vibaba viwili kila maskini mmoja. Muttafaqun alayhi, mafumba mawili. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema lamma fataha Allahu ta'ala ala rasulihi Makkah, ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam Makkata, pindi alipomfungulia Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Maka, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi nnasi fahamida Allah wa athna alayhi, alisimama mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu, kwenye watu akamhimidi Allah na akamsifia. Thumma qala, kisha akasema, inna Allaha habasa an Makkata alfil, na unaweza kusema alfiyal kwa jamu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwazuia na kuepusha na Maka wale nini, tembo wakina Abraha wale waliotumilizwa na Herakli, wale mfalme wa Habasha kipindi hicho, na silsila yake inaungana na yule ambaye aliwaunguza watu wale kwenye mahandaki, kutila ashabul ukhdud, ufedhuli wao na munasaba na ile tukio. Kadhalika baada ya hapo, wasallata Allahu wasallata alaiha rasulahu walmu'minin, na akaisalitisha juu ya hiyo Maka, akamsalitishia hiyo Maka mtume wake na waumini. Wa innaha lam tahilla li ahadin kana qabli, na hakika Maka haikuwa ni halali yani kwa yoyote kabla yangu. Wa innama uhillat li saa min naharin, hakika si pengine ilihalalishwa kwangu mimi saa tu katika mchana. Wa innaha lan tahilla li ahadin ba'di, na hakika haitokuwa halali hiyo Maka kwa yoyote baada yangu. Akataja mambo ambayo ni utukufu wa Maka. Fala yunaffaru saiduha, hakipurumushwi kile kiwindwa chake, ukamkuta njiwa ukampurumusha pu kama ilivyokuwa watoto watundu, hakipurumushwi kiwindwa. Wala yukhtala shaukuha, na wala haukatwi mwiba wake, haukatwi mwiba wake. Wala tahillu saqitatuha illa limunshidin, na wala si halali, hakiwi halali kile kipomokwa kidondokwa kilichoporomoka kikaanguka kilichopotea, kile kipotewa chake, isipokuwa limunshidin, kwa mtu ambaye ni mtangaziaji. Sio mimbaji anashidi, mtangazaji akiokota atangaze. Waman qutila lahu qatilun, na atakayeuliwa yeye muuliwaji, kwa maana na mtu wake akauliwa, huyu fahuwa bi khairi nadharain, atakuwa yeye yuko kwenye bora ya moja ya mitazamo miwili, bora ya moja ya mitazamo miwili. Atatazama yeye moja kati ya bora ya haya mawili ambayo yenyewe ambayo ametajwa, ima achukue dia au kisasi, achukue dia au kisasi. Lakini hapa ni ule uuliwaji wa bahati mbaya, ama amdan, man qatala qutil, atakayeua naye auliwe. Hapa si yule mtu ambaye kauliwa bahati mbaya. Mfano kuna mtu wako kauliwa bahati mbaya, huyo aliyemuua huyo, utakuwa una moja kati ya vitu viwili, kisasi hivyo au uchukue nini? Uchukue dia. Faqala al-Abbas illa al-idhkhir ya Rasul Allah, akasema al-Abbas isipokuwa al-idhkhir, huo ni mti. Na imekuja baadhi ya nini al-idhkhir kwa dali hivyo, ila hapa masala ya kuuawa hapo kuna shuruhati nyingi nyingi za ulama kwenye hilo, maelezo mengi sana, kama ile faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bima'rufin wa ada'un ilayhi biihsan, maelezo mengine mbalimbali. Kadhalika vile vile akasema Lambas, isipokuwa ewe Mtume mti wa lidkhir huu, e ya Rasulullah, huu usije ukasema tusiukate. Fa inna naj'aluhu fi quburina wa buyutina, kwa sisi taujalia kwenye makaburi yetu kuzikia vile na kwenye majumba yetu. Mtume akasema illa al-idkhir, huu hauingii kwenye ile wala yuhtala shaukuha, hauingii huu, ukikatwa sio tatizo. Muttafaqun alayhi. Wa Abdullah ibn Zaid ibn Asim radhiyallahu anhu, Na kutoka kwa Abdullah ibn Zaid ibn Asim Allah amridhie, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, inna Ibrahima harrama Makkah wa daa li ahliha, hakika Ibrahim aliitukuza Makka na akaombea dua ya kheri watu wake, dua mzuri. Wa inni haramtu almadina, na hakika yangu mimi nimetukuza Madina, tukuza Madina kama harrama Ibrahimu Makka, kama alivyotukuza Ibrahimu mji wa Makka. Mwisho wa Ibrahim kule kuna dua kule, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan, kule wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam. Kadhalika wa inni da'awtu fi sa'iha, yangu mimi nimeombea dua ya khairi kwenye pishi ya hiyo Makka, pishi zake zile, wa muddiha, na vibaba vyake, bimithli ma daa bihi Ibrahimu li ahli Makka, kwa mfano wa vile ambavyo aliomba kwavyo Ibrahimu kwa watu wa wapi? Kwa watu wa Makka. Muttafaqun alayhi. Kuna maelezo mengi hapo, lakini hii hadithi kiujumla yaonyesha utukufu baina utukufu wa miji miwili Maka na Madina, Maka na Madina. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kuna watu wana vichekesho kweli yani. Mmoja yani ni watu wa vituko sana. Niliona video kuna siku moja, sikumbuki nilitumiwa au nilisikia ama vipi. Kuna mtu anasema miji mitatu duniani ni hiyo mitatu. Na mupi na upi anasema kwamba kuna Makkatul Mukarrama, Madinatul Munawwara na Pemba al-Musallama. Sasa hii kaipatia wapi Pemba al-Musallama? Allahu al-musta'an. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib Allah mridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Madinatu haramun, Madina ni tukufu. Ma baina Airin ila Thawr, kuanzia baina ya mlima Air mpaka mlima Thawr, majina ya milima hayo ni majina ya milima. Na pia imekuja baadhi ya njia nyingine, ma baina Air, ma baina Air pia. Rawahu Muslim, hadithi katika Muslim. Na mlango huo umekuishia hapo. Mlango unaokuja hapo elezea sifa alhajj wa dukhuli Makka, namna babu sifati alhajj wa dukhuli Makka, babu sifati alhajj wa dukhuli Makka, mlango unaelezea namna ya kule kuhiji kadhalika na kuingia Makka. Hii namna tulishaiona kwenye Manhaju Salikin tuliosoma kile kitabu tuliona. Hadithi yenyewe ni hadithi ya sahaba Jabir maarufu. Wa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hajja fa kharajna ma'ahu, alihiji nasi tukatoka naye, alihiji nasi tukatoka naye. Kadhalika hata idha ataina Dhul Hulaifa, mpaka tulipofika na kuelekea na kuwa kwenye maeneo ya Dhul Hulaifa, fawaladat Asma'u bintu Umais, akazaa Asma bintu Umais ambaye alikuwa ni mke wa Abubakar, na alimzaa Muhammad. Abubakar alikuwa na mtoto akiitwa Muhammad. Faqala, akasema Mtume kumwambia yeye, ightasili, oga oga, wastaftiri bithaubin, na ujifunge nguo, wa ahrimi, na uhirimie. Oga na ufunge, ujifunge nguo na uhirimie. Na ukiangalia wanatofautiana wanawake, hata ni kila siku zikienda na watu wanapungua nguvu. Yaani huyo alikuwa alikwenda kuija ana mimba mwezi wa 9 huyo, lakini wengine kwa sababu tunatofautiana hivyo, kila siku zikienda tu madhaifu, mwezi wa pili hata kupika hawezi. Na tofautiana watu nguvu pia hivyo, na namna mambo yale jinsi yalivyo yanatofautiana. Kuna huu mwezi wa 9 alikwenda kuija, alitoka hivyo mpaka alifika sehemu kabisa, kwenye sehemu tena kwenye Dhul Hulaifa, kwenye miqati hapa tunataka wahirimie ya kadhaa hapo.
Mtume akamwambia jifunge nguo kwanza, oga kisha jifunge nguo na uhirimie, wa ahrimi na uhirimie. Wa salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil masjid, na akaswali Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye msikiti. Thumma rakiba alqaswa, kisha akapanda alqaswa. Na alqaswa ni laqab ya ngamia wake, alikuwa akiitwa alqaswa. Alqaswa. Hata idha stawat bihi ala albayda ahalla bitawhid, mpaka kufikia hatua kastawi naye, alipokaa sawa naye, kwa maana huyo mnyama alipokaa sawa na Mtume sallam kwenye jangwa, Mtume akatoa mlingano wa tamko la tauhid. Ahalla tumesema kwamba ni rafu sauti bitalbiya, lakini akatoa huo mlingano kwa tauhid, labbaika labbaika Allahumma labbaika. Na labbaika wanasema ulama ijabatan ba'da ijabatin, maana nimekuitikia baada ya kukuitikia ewe Allah, nimekuitikia ewe Allah baada ya kukuitikia, kwa maana kuitikia wito wako mara kwa mara. Na kwa nini anasema nimekuitikia? Kwa sababu Allah aliwaita Waislamu waende kule, aliwaita Waislamu waende kule kama ilivyoelezwa hili kwenye suratul Hajj, wa adhim fi nnas bil hajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Hivyo sasa wakienda kule wanaweka wazi wazi kwamba labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia wewe Allah, la sharika laka labbaik, kuna mshirika wewe Allah, tumekuitikia. Innal hamda, hakika ya sifa njema, wan ni'mata, na neema zote, laka, ni za kwako wewe. Sifa njema na neema zote ni za kwako wewe. Wal mulk, na ufalme pia nao ni wako wewe. La sharika lak, wewe Allah huna mshirika. Hata idha ataina albaita istalama arrukna, mpaka tulipoifikia alkaaba akagusa ile arrukun. Na arrukun hapa hukusudiwa alhajar alaswad. Tulipofika kwenye alkaaba tu akagusa jiwe jeusi ile, akaligusa jiwe jeusi. Anasema ulama asili yake ilikuwa ni jeupe, ilikuwa jeupe, lakini kwa sababu ya wengine wanasema kwa sababu ya madhambi ya watu, wengine wanasema kwa sababu ya kuguswa guswa na watu likawa jeusi hivyo. Faramala thalathan wa masha arba'a, Mtume akafanya arramlu. Na arramlu kwa maana harwala musri'an, alitembea kwa mchaka mchaka, kwa haraka haraka, ndiyo arramlu, vile kutembea kwa haraka haraka. Thalathan wa masha, na akatembea kile kidogo kidogo, arba'an mara nne, ukichanganya tena kwa mara saba. Falamma dana thumma ata maqama Ibrahima fasalla, kisha akaenda kwenye ile sehemu ambayo inaitwa maqamu Ibrahim. Kwenye Alkaaba kuna sehemu inaitwa maqamu Ibrahim, na hii sehemu ambayo ni maqamu Ibrahim ndio ile sehemu ambayo Ibrahim wakati alipokuwa akiijenga Alkaaba, au anasema kwamba akiikarabati Alkaaba wakati ule, ni sehemu ambayo yeye alisimama pale pale, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Pale alipofika pale Mtume sallam fasalla, akaswali Mtume tena rakaa mbili, rakaa mbili. Waraja ila rukni fastalamahu, na akarejea tena kwenye ile hajarul aswad na akaligusa tena. Lakini sasa hivi inakuwa msongamano ni mwingi, kwa hiyo inafika hatua mpaka kuliguswa ashiria kulifikii. Thumma kharaja min albabi ila safa, kisha akatoka kwenye ule mlango akaelekea zake as-Safa. As-Safa nao pia ni mlima na Marwa nao pia ni mlima. Falamma dana min as-Safa qaraa, pindi aliposogea karibu na Safa akasoma, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa milima miwili hii ni katika alama sha'air za Allah jalla wa ala. Abda'u bima bada Allahu bihi, na anza kwa ile ambalo alianza Allah kwalo. Faraka safa hatta raa albaita, akapanda kwenye ule mlima wa Safa mpaka akaona Alkaaba, akaiona Alkaaba. Fastaqbala alqibla, kisha akaelekea kibla. Fawahada Allah wa kabbarahu, akampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na akamkabiri, kumpwekesha ila ashhadu an la ilaha illa Allah, na kumkabiri ni kusema Allahu akbar. Waqala, na akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, pana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa pweke hana mshirika. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme wote, walahul hamdu, na ni zake yeye sifa njema zisizokuwa na mapungufu zote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Na Allah jalla waala juu ya kila jambo ni muweza. La ilaha illa Allah wahdah, hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah hali ya kuwa pweke. Anjaza wa'da, ametimiza ahadi yake, ile ambayo aliahidi ile.